Kwa kauli moja, wawakilishi wodi wa kaunti ya Kakamega wamemtimua kiongozi wa wachache bungeni ambaye ni mwakilishi wa chama cha ANC David Ndakwa na kutoa amri kuwa vyama vyote vya NASA vipo katika upande walio wengi bungeni. Katika kikao cha leo bungeni, wawakilishi wadi hao wameamua kuwa chama cha UDP ndicho kitakachoongoza upande wa wachache bungeni. Wawakilishi wadi hao wakijitenga na madai kuwa walifanya hivyo kwa kuwa mwakilishi wadi huyo amekuwa anapinga muungano mpya unaoongozwa na Gavana Wycliffe Oparanya na Waziri Eugene Wamalwa.
Siku ya leo spika wetu ameweza kusoma sheria na ameweza kuwaleta sasa upande wa serikali. Kwa hivyo kwa bunge la serikali kuanzia leo hii upinzani utatoka kwa chama cha UDP.
Lazima tuende kwa assembly ili speaker aangalie kweli who is supposed to be who. Wakati tulienda hapo, speaker amekuja leo na akaonekana ya kwamba hawa wengine wako ni NASA wote. Kwa hivyo ANC yuko NASA na Ford Kenya, na sisi ndio tukawa minority. Minority ikawa Jubilee na Independent na hao wenzangu wanne wa UDP. So UDP ikaonekana wanipe mimi kama ngome.